Nguo ya hivyo hivyo nikaenda madhabahuni. Nataka sijapanda madhabahuni, ningali karibu na kanisani niende nihubiri. Sauti kaniambia, "We, unafanya nini hapo?" Mungu ananiambia, "Nenda uvue haka kwa nguo kako." Nikasema, Mungu, mbona nguo zote niko navaa zinalowana? Nazihurumia. Unazihurumia kwa nini? Nenda ukavae vizuri. Usimame madhabahuni, watu waone kama wewe ni mtumishi. Hauko mtumishi wa kuombaomba. Uko mtumishi wa neno la Mungu. Vaa vizuri. Nikaenda nikabadilisha ile nguo tena. Nikavaa vizuri. Ndio maana unaona navaa vizuri. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nikwambie sana inavaa leo. Ilitoka Marekani. Ingine ilitoka tena kule. Ingine nilikuwa navaa tena Jumapili. Nguo zangu zinatoka mbali. Wao ukiwa huko wanafinya we, mama refa hajavaa, tuma nguo mbili. Anatuma. Hey, kwa sababu anasema utakaposikiliza sauti ya Mungu utabarikiwa mjini, utabarikiwa nyumbani na kapo lako atakusindilia. Amen. Ndio maana hatujatakiwa kujionyesha tuko maskini. Endelea kusoma baba. Sema dhambi za watu.
Wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi.
Ubishi hautakiwi, aibu haitakiwi. Kufanya mambo ya aibu ndio unasikia aibu. Kufanya mambo ya aibu haitakiwi kanisani. Mimi nashauriaka wa mama, una mtoto wa kulingana na una mtoto wa miaka 25. Ungana natamani uolewe uanze kuzaa. Juu hauna mwanaume. Uanze mtoto wako aanze kuona unaleta wanaume nyumbani, unamfundisha hivi. Hiyo ni aibu. Aibu. Wewe mama mwenye akili timamu, hauna mume kama alifariki, kama ameenda wapi. Una mtoto wa kiume wa miaka 25, una mtoto wa miaka 24 wa kike, unaanza leta mwanaume, unakuwa na mchumba. Hey, muwe na aibu. Hey, hey, una aibu. Ona aibu Mungu wangu. Hey, hey. Wale watoto watawaza nini? Mama naye yule angana anapendana. Hey, Mungu wangu, sisi tutakuwa wapi? Leo mtanikoma Mungu leo mtanikoma. Mimi sinasema vizuri jamani. Mimi nasema vibaya. Mimi watoto wananiletea maneno, wananiambia hivi, mama yangu sitaki angana leta wanaume. Nikamwambia tutaendelea kuomba aache kuleta wanaume. Sina nguvu ya kumshauria mama yako aache, lakini tutaomba Mungu afunge hao wanaume wasi wanaona mama yako. Uliza watoto wanaumia. Ukishakuwa na mtoto wa miaka 25, mbingu hazikukubahatisha kuishi na mwanaume, mwanaume amekuacha amefariki, vumilia, kaa na watoto wako. Hiyo ndio kweli, acha aibu. Unafikiri mtoto haujamfundisha vizuri. Amen. Sawa, hapo tumegusa. Si ndio jamani? Muda wangu unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika maisha yetu tunapaswa tuondoe aibu. Wako wanasema tunamtenga fulani kanisani. Aliyetengwa ni mama aliye na mtoto wa miaka 25, 26. Sasa unafundisha kulingana nini? Jamani, turekebishe mambo yetu. Amen. Lakini Biblia inasema hivi, ukiwa mjane ukitaka kuolewa uolewe. Lakini kwa akili yetu sasa na sisi tunapaswa kujiongezea akili. Nikiolewa na hao watoto wakubwa, watoto wangu watawaza nini? Hatukatai mtu asiolewe, si ndio? Lakini sasa waza na wewe kwa akili ya kimtu. Nishakuwa na mabinti makubwa. Mimi naondoka naanza kuvaa tu, navaa shera, mnaanza kuolewa. Watoto wanabaki wenyewe huko. Unajiongeza, haijalishi walisema ukiwa mjane ukisikia hauwezi ukaolewe. Sawa. Hiyo ni maandiko. Lakini panga na akili na wewe. Baba yangu simama. Wewe tuseme hivi una mama, si ndio? Kwa huu umri wako mama kwambie mwanangu unaolewa. Utasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Amen. Mambo ya aibu haitakiwi itajwe. Piga makofi, piga makofi. Amina, amina, amina.
Yesu wetu ambaye amesema na sisi siku ya leo. Tunakushukuru Yesu wa mbinguni, tunasema asante Bwana, umesema nasi kupitia mtumishi wako Bwana. Tutakaposikia sauti yako na kuitii, hivyo tutaona baraka zako juu yetu Bwana, tutaona baraka Mungu wa mbinguni katika maisha yetu, tutaona baraka Mungu wa mbinguni kwa watoto wetu, tutaona baraka zako Bwana juu ya biashara zetu, tutaona baraka zako Bwana tuingiapo kutokapo Bwana Yesu, tukusaidie, saidia baba huyu na mama huyu, kijana binti huyo Bwana Yesu, msaidie Bwana kutii sauti yako. Asante Bwana mabwana, kwa Mungu wa mbinguni unatusaidia na neema yako itakuwa juu yetu. Naomba nikiamini katika jina lako Mkombozi wetu, wote useme amen, amen. Naomba tukae.